Let's go out in a blaze of glory. All good things must end. Like two heroes in a story. Let's go out like we came in, in a blaze of glory. Here we are, broken hearted. We thought our love would never end. But we fell hard when we got started. We're falling out like we fell in. Let's go out in a blaze of glory. All good things must end. Like two heroes in a story. Let's go out like we came in, in a blaze of glory. Let's don't lie and hurt each other. That would be our worst mistake. Once again, let's act like lovers.
Direct. Hapa tuko kwenye duka ya Bwana Isa. Tunataka kuwakaribisha, anauzisha vitu, nguo, viatu, chemise, anauzisha mashati, kila kitu. Adresi yake mtaona hapa kama unafika hapa ku shop yake inaandikiwa hapa ni DE ni D 8. Sasa cameraman anaonyesha hapo. Sasa tunataka kuingia ndani ya duka tuwaoneshe kitu gani anafanya hapo.
Yeah.
Cameraman wangu atanifuata. Hello?
Halo, mimi naitwa Isa.
Yeah, unaitwa nani bwana? Aha, sasa tuambie unafanya kazi gani hapa?
Mimi nachuruza nguo za okazio.
Aha.
Nachuruza ma t-shirt, nauza na mashemizi, nauza na masuruali ya mbaro, majinsi, makoto, tunachuruza makabutura, tunachuruza na makostimu, na makoti yenyewe kawaida na matrainingi.
Aha. Aha. Okay. Okay.
Hivyo vyote tunavichuruza. Tunachuruza na za mpya lakini za mpya masuruali tunachuruza na mipira ya mpya, tunachuruza na makaki ya mpya na makoti na makabutura, vyote vipo. Kwa tunataka kiko hapa mu Village Market Mdewi.
Unaweza Okay. Unaweza kutembeza kidogo kwenye duka yako tuoneshe kitu moja kwa moja, wateja wangu wakikuja wajue kitu gani unafanya hapa.
Ndio. Hizi ni masuruali za kombo. Hizi tunaziuzisha, hizi ni baro hizi. Hii ni matisi.
Mhm.
Alafu hii ni mipira. Hii tunauza mtumba.
Okay.
Ndio. Hii ni mashati, shemizi ya mtumba na hiyo tunauza. Alafu tunakuja hapa. Hii tunauza, hii ni ma t-shirt ya mtumba na hiyo tunauza, na hii. Hii makabutura, hii ni ya mtumba na yenyewe tunauza. Tunakuja hapa. Hapa ni masuruali ya mtumba nayo tunauza.
Uliko nauliza kidogo Bwana Isa. Unaweza tufasiria mtumba ni kitu gani?
Mtumba ni nguo yenye imeshavaliwa, yaani kombo kombo.
Aha. Sasa kwa nini mimi naona unasema ishavaliwa lakini naona ni nguo nzuri sana? Kwa nini inavutia watu?
Zinakuwa
Mimi naona watu wengi wanaingia wanatoka. Kwa nini tu inapendeza sana hivi?
okay, hizo nguo wanazipenda sana juu hajichuji. Zinakuwa zishavaliwa lakini zinakuwa zingaliki nzuri, na kuna zenye wanatoaga bura bila kuzivara.
Sasa mimi naona suruali nzuri ziko hapa, naona wanatiatia. Unaweza kutuonyesha moja kwa moja tuone kabisa, ni suruali gani?
Sawa, kama hii
Utuonyeshe moja kwa moja, kamera iangalie kabisa.
kama hii ni TC. Hii ni TC ya mtumba hii. Hii watu wote wanapenda sana.
Okay, twende kwa ingine suruali nzuri ziko hapo.
Hii ni koti. Yaani koti unavaa, unaweza ukavaa na hii. Unakutana unavaa vizuri sana.
Okay.
Hii
Hujafungua, tia chini funguo tuoneshe watu waone. Huko nyuma grief, tuonesha kule grief waone kule nyuma.
ni suruali ya mzuri sana. Kuna wenye abajuage kwenye kombo kombo kwenye ziko hapa mu Village Market Mdewiti.
Okay.
Tuona hizi zote, hizi ni suruali zenye
Onesha kule kamera.
mnaziona, suruali zenye watu wote wanapenda ndio hizi. Naona kama hizi jinsi ya mzuri sana. Hii unaweza ukavala hata miaka mitatu minne haijaisha, haitoki rangi.
Onesha mbele tuone nako.
Naiona? Bo, tunakuja hapa, hizi ni suruali za makashi za baro. Hizi ni mtumba, hizi ndio tunauza hizi. Naziona kama ni nguo za mzuri sana. Tunakuja sasa, hizi sasa ni za mangaze sasa. Hizi ni za mangaze hizi. Kila kureli yote iko. Taka kama hizi zote ziko. Ziona? Si nguo nzuri sana. Hapa hii ni matriko ya mangaze hii. Ya bajeni sana.
Geuka kidogo uonyeshe kamera iangalie.
Bajeni wenye wanapenda.
Aha. Vitu vya vijana hivyo.
Wa vijana
Aha.
Tunakuja sasa kwa hizi
Na t-shirt.
t-shirt hizi za magaze za mzuri mzuri hizi. Tunakuja na hizi ziko kalite mingi. Ndio
Bo, mimi sizuie kabisa Bwana Isa, mimi naona uko na vitu vizuri. Sasa tunaweza kuuliza changamoto gani unapata kwa hii kazi unafanya hapa? Tunaweza kuambia wateja wangu wa Bwato TV USA, hapa tuko on direct na USA. Unaweza kuambia nini, changamoto gani unapata kwa hii kazi?
hii kazi inatusaidia. Hii kazi ndio yenye tunatoa ndani marasio ya watoto, tuko na watoto tunawalipia masomo.
Oh, hapo tunazunguka ngambo ingine huku, unaweza kuangalia hapa, naona pia suruali zingine nzuri nzuri ziko hapa. Unasema hii ni za mtumba ama ni
Hii na mtumba hii, hizi ni za mtumba hizi.
Ndugu wapenzi, mnaona hii suruali hapa Isa unauzisha kwa hela ngapi?
Hii nauzisha bei kidogo. Hii tunauzisha 50,000.
Sawa, unaona hii suruali iko kwenye 50,000 sawa vile dola 20, lakini hii kwa watu wa kutoka Ulaya wanauza sama dola 100, dola 200, lakini hapa kwenye Village Market inapatikana kwa dola 20. Kwa ndugu wapenzi, ni vizuri mngekuja kushop kuuza vitu hapa, itasaidia kabisa. Sasa Bwana Isa, unaweza kutupatia address na namba yako ya simu, kwenye unaishi na watu wasikie.
Mimi naishi hapa Bujumbura. Naishi Katunguru, komine Mutimbuzi.
Address ya hapa kwa shop yako.
Hapa ni Village Market, Mude witi.
Tunataka. Okay. Anwani yako, namba ya simu, email address, Instagram kama uko nayo, unawapatia wateja wangu wajue.
Hivyo sina navyo, lakini namba ya simu sawa.
Aha.
75 211 863.
Rudilia tena.
75 211 863.
Okay, en direct na Bwato TV USA na waza tunamaliza interview na Bwana Isa, mfanya biashara ya hapa ni Bujumbura, tuko na Village Market D8. Kama unataka kuja kuuza vitu vizuri, fata TV yangu ya Bwato TV, atakuelekeza fasi gani utauza kitu ya mzuri. Hapana ile unauza nguo leo unatia mumaji yote inabakia rangi mule. Unaona hii suruali ishavaliwa miaka kama ngapi, lakini angalia haibadilishe rangi. Na kuomba kuja ufanye kazi. Ukikuja hapa unatoka Ulaya, Europa, Asia, Afrika, ukuje utafute nguo nzuri hapa kwa Bwana Isa, atakupatia nguo nzuri kwa bei nafuu. Sasa Bwato TV apende kuwakamata muda mrefu, alisha kuwaonesha kila kitu. Nataka sasa inakuwa muda wenu wa kuja kufanya nini, kuuza vitu hapa kwa Bwana Isa. Bo, kama uko na neno ya mwisho Bwana Isa, unaweza kutuambia, tunataka kufunga kamera. Neno ya mwisho ya kuaga wateja.
Mimi kwa nasema kama wateja waisha ona kama niko na vitu vizuri, wakuje tutakupatia kwa bei ya mzuri.
Ndio. Okay. Asante sana Bwana Isa, na maneno mengi ya kuongea alishasema, alishaonesha kila kitu munaona hapa. Sasa kamera inataka Tunataka kustope kamera siku kidogo, tutamwambia Bwana Isa, tutampatia anwani yetu ya YouTube, ataangalia hii video kwenye YouTube na wateja wote watakuwa wanaangalia kule, watatafuta address yake, watakuja watapata vitu vizuri, vitu vya wakoneseri. Unavala suruali wewe peke utaona kama ni suruali nzuri. Thank you so much. Bye bye.